Serikali ya Iran imetahadharisha kuwa mazungumzo ya amani yanayoendelea kati yake na Marekani hayatofikia mwisho mzuri iwapo Washington itasisitiza kuingiza suala la miradi ya nyuklia na urutubishaji wa madini ya urani katika hatua hii ya mazungumzo. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Iran, Ismail Baghei, ameliambia shirika la habari la IRNA kwamba matakwa ya Marekani ya kutaka kuzuia azma ya nyuklia ya Iran ni ya nje ya msingi na yaliyopitiliza. Baghei alitupia lawama juhudi hizo za Marekani kuwa ndizo zilizosababisha kuvunjika kwa mazungumzo ya amani huko nyuma. Nikimnukuu Baghei amesema mazungumzo ya sasa yamejikita zaidi katika kusitisha vita na masuala yanayohusu mpango wa nyuklia hayatofanyiwa mazungumzo kwa kina katika hatua hii. Hivyo basi, tukijaribu kuingia kwenye undani wa suala hili sasa hatutofikia mwafaka wowote. Mwisho kunukuu. Katika hatua nyingine ya kidiplomasia, Baghei amethibitisha kuwasili kwa viongozi wa ngazi za juu kutoka Pakistani jijini Tehran kwa ajili ya kuongeza nguvu katika juhudi za usuluhishi wa mgogoro wa kijeshi unaoikabili Iran dhidi ya Marekani na Israel. Hata hivyo, msemaji huyo ameweka wazi kuwa safari ya kuelekea amani bado ni ndefu na yenye vikwazo vingi. Nikimnukuu amesema, hatuwezi kusema kuwa tumefikia hatua ambayo makubaliano yapo karibu, mwisho kunukuu, alisisitiza Baghei, akiongeza kuwa tofauti za kimtazamo kati ya Iran na Marekani ni tatizo na ni nyingi mno kiasi cha kutoweza kutoa makadirio ya lini makubaliano rasmi yatapatikana. Huku kukiwa na usitishaji vita wa sasa kati ya Marekani na Iran, Tehran imesisitiza kuwa vipaumbele vyake vikuu kwenye meza mazungumzo ni kukomeshwa kwa mapigano kwenye nyanja zote ikiwemo nchini Lebanon. Pia Iran inataka Marekani iondoe kizuizi cha kijeshi kilichopo kwenye mlango bahari wa Hormuz. Baghei alihitimisha kwa kusema kuwa Iran inaweza kuwa tayari kukaa na kujadili suala la nyuklia pale tu makubaliano ya awali yatakayolinda maslahi na usalama wa taifa hilo yatakapofikiwa. Jina langu ni Hamza Seifu na hii ni Global TV.
Sikiliza bana, hebu tafuta duka ambalo unajua utapata mabati yasiyopauka bana.
Miss Buguruni, umetoa wapi mabati mazuri namna hii na imara yenye TBS?
Nimeyatoa Tuma Mgamba Hardware, wakala wa Alaf, wapo Buguruni Chama. Hebu mimi niwaishe nikajenge.
Huduma zetu ni rahisi na za kitaalamu. Unalipia, unapewa risiti na unachukua mzigo wako papo hapo bila msongamano. Tuma Mgamba Hardware, sasa tunakuletea mabati yako pendwa ya Simba Dumu, Covermax, Versatile, Roman Tile, Tech Deck, Racing Coat pamoja na Max Cover. Pia tuna vigae aina ya Shingo, Wave pamoja na Roman.
Tuma Mgamba Hardware, hapa ndo nyumbani pa mabati ya Alaf.
Mabati ya ukweli, bei ya kutabasamu.
Kwa mawasiliano wasiliana nasi kupitia namba 0754 300 746 au 0655 300 746. Pia unaweza kuwasiliana nasi kwa barua pepe mghambatumaini@yahoo.com. Tuma Mgamba Hardware, nyumbani pa mabati ya Alaf.